Safu ya uchambuzi wa ripoti tulizokuandalia mchana wa leo, tutafika huko Tanzania ambako baada ya ukimya wa muda mrefu mamlaka zimeanza kuwatahadharisha wananchi juu ya janga la virusi vya korona kufuatia kuuawa kwa balozi wa Italia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapo jana. Wakazi wa mikoa ya Kivu yalipotokea mauaji hayo wanauliza kwa nini wao wanapouliwa na wanamgambo dunia haiwaombolezi. Na jumuiya ya kimataifa imeitaka serikali ya Somalia na upinzani kukubaliana haraka juu ya tarehe ya uchaguzi. Na sio hayo tu msikilizaji, tumekuandalia mengine mengi yakiwemo makala za Kinagaubaga na jukwaa la manufaa, na kusihi kubaki nasi hadi tamati. Na moja kwa moja tunaanzia huko Tanzania bara ambako inaarifiwa kuwa wakati huu hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa katika kukabiliana na janga la maambukizi ya virusi vya korona ambalo mamlaka nchini humo baada ya kusitasita kwa muda mrefu hatimaye sasa zimeanza kukubali kuwepo kwa janga hilo, kama utakavyosikia katika ripoti ifuatayo ya mwandishi wetu wa Dar es Salaam George Njogopa. Baadhi ya hatua hizo ni kukaribisha mchango wa wataalamu wa tiba asilia.
Miongoni mwa hatua hizo ni pamoja na matamko yanayoendelea kutolewa na viongozi wa ngazi zote yanayowataka wananchi wenye ujuzi na masuala ya tiba za asili kuanza kujitokeza ili wasajiliwe na hatimaye kutibu matatizo yanayohusiana na mfumo wa upumuaji. Akiwafungulia milango waganga wa jadi, mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amewaita wataalamu hao ili kuunga mkono juhudi za kukabiliana na matatizo hayo yanayohusu mfumo wa upumuaji, tatizo ambalo limekuwa likitajwa mara kwa mara ndilo linalowaandama Watanzania wengi kwa sasa. Wito kama huo pia umetolewa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa. Aliwataka watu wenye ujuzi na tiba za asili na wenye uwezo wa kutibu magonjwa kama yale ya pumu, mafua na yale yanayohusiana na mfumo wa upumuaji kufanya hivyo mara moja.
Waje kwenye ofisi yangu watueleze dawa zao zinavyofanya kazi na tutawapa utaratibu.
Tangu kuzuka kwa kile kinachoelezwa wimbi jipya la maambukizi ya virusi vya korona, mamlaka nchini Tanzania zimekuwa zikihimiza mara kwa mara juu ya utumiaji wa dawa hizo za asili kama hatua mojawapo inaweza kulishinda janga hilo linaloendelea kusumbua duniani kote. Kama hii haitoshi, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila ametangaza kupiga marufuku kuanzia kesho matangazo yote ya misiba yanayofanywa barabarani, akisema mwenendo kama huo unaweza kuvuruga shughuli nyingine za kiuchumi.
Kwa hiyo tumeona sasa tupige marufuku matangazo ya barabarani yanayohusiana na masuala ya misiba. Kumekuwa kuna tabia hiyo kutoka mochwari kwenda moja kwa moja mpaka kwenye barabara mpaka nyumbani. Jamani, leo amekufa fulani, tunakwenda kumzika fulani. Sasa hii inahusiana kitu gani hii? Kwamba ni marufuku kuanzia tarehe 24.
Hata hivyo, haikuweza kufahamika mara moja sababu za wafiwa hao kufanya matangazo ya msiba barabarani, ila hali jambo kama hilo ni nadra sana kufanyika katika utamaduni wa Kitanzania. Jeshi la polisi nalo limeanza kuwatia mbaroni baadhi ya wananchi wanaodaiwa kusambaza ujumbe unaozusha hofu kuhusiana na janga hilo la virusi vya korona. Kulingana na kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Wankya Nyigese, tayari watu wanne wanashikiliwa na jeshi la polisi wakituhumiwa kusambaza taarifa zinazodaiwa kwamba ni za uongo kuhusiana na watu wanaokumbwa na janga hilo.
Ambao wanazusha taharuki na uvumi kwamba fulani kafa kwa korona, fulani kafa kwa korona, na zaidi sana wanaendelea kutaja baadhi ya viongozi wakuu serikalini ambao wao wanatamani wafe kwa korona haraka sana. Na mbaya zaidi wanasema serikali haijachukua tahadhari, kwa hiyo Watanzania wengi watakufa kwa korona.
Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Asante sana George Njogopa kwa ripoti hiyo, na bila shaka msikilizaji, matangazo haya hayawezi kukamilika bila mchango wako. Ni na nakualika kama kawaida kutupa maoni yako kuhusu ripoti hizi tunazokuletea. Tutumie ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Facebook na pia Instagram. Na tunabakia huko Tanzania, lakini mara hii upande wa visiwani. Wasiwasi umekuwa ukitanda miongoni mwa raia, hasa baada ya baadhi ya viongozi kadhaa kufariki dunia na vifo hivyo kuhusishwa na maradhi hayo yatokanayo na maambukizi ya virusi vya korona. Serikali ya Zanzibar imetoa tamko la kuwataka wananchi kuchukua tahadhari kubwa dhidi ya maradhi hayo mbalimbali, ikiwemo tatizo la kupumua na virusi vya korona. Mwandishi wetu Salma Said ametuletea taarifa ifuatayo.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Dr. Khalid Salum Mohamed ametaka kila mmoja kuchukua tahadhari kwa ajili ya kulinda maisha yake. Katika siku za hivi karibuni, Dr. Khalid amekiri kumejitokeza wananchi wengi ambao wanasumbuliwa na maradhi ya homa ya mapafu, homa kali na shida ya kupumua, huku akiahidi kuwa serikali itafuatilia kwa karibu na kuchukua jitihada kubwa kupitia wataalamu wake ili kudhibiti hali hiyo. Na hapa anataja mambo muhimu ya kuzingatia.
Kwanza, tudumishe usafi wa mikono kwa kunawa mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au vitakasa mikono sanitizer. Mbili, maeneo yote yanayotoa huduma kwa watu wengi ni vyema wahusika wakaweka sehemu na vifaa vya kunawia mikono. Tatu, tuepuke mikusanyiko isiyo ya lazima muda wote, na pale tunapolazimika kukaa watu wengi kwa pamoja, tukae kwa masafa ya angalau mita 1 baina ya mtu na mtu.
Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli hivi karibuni alitaka wananchi kuacha kutumia barakoa zinazotoka nje ya nchi kwa sababu baadhi yake sio salama. Hata hivyo, serikali ya Zanzibar imekwepa kuelezea waziwazi suala hilo, lakini imesisitiza kutumia barakoa zinazotengenezwa nchini. Dr. Khalid tena.
Nne, wakati wote tunapotoka nje ya nyumba zetu, hasa tunapokuwa katika mikusanyiko na watu wengi, tuvae barakoa, hasa zile zilizotengenezwa kwa vitambaa hapa hapa nchini. Aidha, inasisitizwa barakoa hizo zifuliwe kwa maji na sabuni kabla ya kutumika tena.
Kwa majina naitwa Fauzal Rashid. Nimepata nafasi kwa kuzungumzia kuhusiana na umuhimu wa uvaaji wa barakoa. Ni jambo muhimu sana, hasa ukizingatia kwamba serikali yenyewe inakubaliana na jambo hili kwa sababu virus za corona zipo na zinaathiri watu kwa sasa. Kwa hiyo ni vyema kwa kila mtu kuhakikisha kwamba anafanya jukumu hilo.
Mimi Kaije Muhammad, ninahisi kuvaa barakoa ni muhimu kwa sababu korona ipo.
Sambamba na hilo, serikali ya Zanzibar imewashauri wananchi kuendelea kutumia dawa za kiasili kwa ajili ya kinga na tiba maradhi hayo. Licha ya kutoa tahadhari kwa wananchi, serikali bado imesalia kimya kuhusu upimaji na utoaji wa takwimu za wagonjwa wa virusi vya korona baada ya kusitishwa zoezi hilo Aprili 2020. Tayari nchi za Uingereza na Oman zimewazuia wasafiri kutoka Tanzania kuingia katika nchi hizo. Salma Said, DW, Zanzibar.
Na kwingineko, wakati idadi ya waliopoteza maisha kutokana na virusi vya korona ikipindukia nusu milioni nchini Marekani pekee, licha ya maambukizo hayo kuanza kushuka, Urusi inasema imepoteza zaidi ya watu 400 ndani ya kipindi cha muda wa saa 24 zilizopita, na huku Ujerumani ikiendelea kutoa chanjo na kufungua shule zake. Mohamed Khelef na hali ya COVID-19 duniani kufikia wakati huu.
Kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins, idadi waliokufa kutokana na korona nchini Marekani sasa imeshapindukia 500,000, ikimaanisha kwamba taifa hilo kubwa kabisa kiuchumi ulimwenguni ndilo pia linaloongoza kwa vifo vya COVID-19, kwani ni asilimia 20 ya watu wote waliofariki ulimwenguni wametokea nchi hiyo. Dunia hadi sasa imeshapoteza watu milioni 2.5. Idadi hii ya Wamarekani waliopoteza maisha ya korona inapindukia wale waliokufa kwenye vita vya kwanza vya dunia, vya pili vya Vietnam wakichanganywa kwa pamoja. Hapo jana Rais Joe Biden aliamuru bendera nchi nzima kupepea nusu mlingoti kwa heshima ya wahanga hawa COVID-19 na taifa zima kukaa kimya kwa dakika moja kukumbuka mateso aliyopitia raia wenzao wakiwa dakika za mwisho za kuaga dunia.
As a nation, we can't accept such a cruel fate.
Kama taifa hatuwezi kukubali jala hii ya kikatili. Wakati ambapo tumeshapambana na janga hili kwa muda mrefu, tunapaswa kujizuia kutodumazwa na huzuni. Tunapaswa kujizuia kuyaangalia maisha kama takwimu tu au maruerue au taarifa ya habari tu. Tunapaswa kufanya hivyo ili kuwapa heshima maiti wetu, lakini pia kwa umuhimu huo huo iwe ni wa kuwahudumia waliopo hai bado, wale walioachwa nyuma.
Important care for the living, those left behind.
Wakati Marekani ikiomboleza vifo vya watu 571,000 kufikia jioni ya jana, Urusi inasema kufikia sasa imeshapoteza watu 84,047. Hii ni baada ya hivi leo kutangaza vifo vingine 417 ndani ya kipindi cha masaa 24 iliyopita. Hadi sasa Urusi imesajili watu 4,189,153 waliokwisha ambukizwa COVID-19 tangu janga hilo lilipoanza.
Hapa nchini Ujerumani, kampeni ya kutoa chanjo kwa raia yapamba moto, ingawa inakosolewa kwenda kasi ndogo kutokana na upungufu wa vifaa na pia upinzani kutoka kwa baadhi ya watu ambao wanaishuku chanjo itolewa na kampuni ya AstraZeneca PLC. Skuli za msingi, kati na maandalizi zilifunguliwa hapo jana, huku mawaziri wa afya wa serikali kuu na serikali za majimbo wakitangaza kwamba sasa walimu watakuwa watu wa mwanzo kupatiwa chanjo kutokana na majukumu walionayo. Waziri wa afya Jens Spahn ameomba pia chanjo hiyo itolewe kwa maafisa wa polisi na jeshi baada ya wafanyakazi wa huduma za afya na uokozi kuchanjwa.